Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na RAYVANNY Vanny Boy Mnyakyusa huyu. Kuna sasa hivi kuna tetesi ambazo zinaendelea kwenye mitandao baada ya kina Mwijaku kwenye kipindi cha ya leo tena pale Clouds ambacho waga kinaendeshwa na kina Mwijaku. So kuna kitu pale ambacho waliweza kukitangaza kwamba na kilikuwa hakifahamiki kabisa kwa watu kwamba bwana RAYVANNY Vanny Boy alionekana kwenye tamasha la Nandy, lakini baada ya kuonekana kwenye lile tamasha la Nandy bwana, basi unaambiwa Wasafi walimpiga faini ya milioni 50. Na hii hapa hivi ni kwa sababu gani? Wakati tunafahamu kwamba Rayvanny alikuwa tayari ameshajiondoa Wasafi na yeye kuonekana kwa Nandy ilikuwa ni halali yake kabisa. So kwa nini amepigwa faini ya milioni 50? Sasa nadhani tuwasikilize hapa kwa kina wao wenyewe wakiwa wanazungumza, alafu nitarudi tuje tuangalie kitu gani ambacho Rayvanny kaweza kukijibu kwa mara ya kwanza.
Mwanamuziki RAYVANNY, naona bwana za ndani kuhusiana na msemaji amesha tu kwamba bwana kitendo cha RAYVANNY kupanda kwenye show ya NANDY, kumbe ikasemekana kwamba yeye hakumaliza na utaratibu na ofisi yake ya zamani, wamempelekea bili.
We.
Wamempelekea bili kwamba wewe umepanda pale, sisi hatujamalizana na wewe, imepelekwa bili milioni 50.
Kesh tukiwa
50 kesho. Kumbuka yule bwana anatakiwa alipe milioni 800 kwa jinsi ambavyo tulivyoambiwa.
Ili atoke.
Yeye atoke amalizana na Husna na Gea.
Gena matata.
Mwijaku alikuja hapa akasema kwamba milioni 800 ishalipwa. Yule ashamalizana nao kama unakumbuka.
Alituambia
Kumbe ilikuwa bado.
Unaona bwana.
Nakupa utaratibu.
tulia basi, Jose
Sasa RAYVANNY bwana kuona ile milioni 50 ameandika mabili, akaenda kuomba usaidizi BASATA.
Nasubiri.
Ushanielewa? Lakini wanasema kwa mujibu wa document ambazo ziliwasilishwa na upande wa ofisi yake ya zamani, imeonekana RAYVANNY yeye mwenyewe ndio amekosea mkataba.
Kosea. Hakutakiwa kupanda kwenye jukwaa lolote.
Kwa hiyo sasa kama kuna 800 ambayo inatakiwa kulipa mdogo wangu, milioni 50 pia mfanye nini?
Kwa 850.
850. Na bwana Mwijaku alituaminisha kwamba milioni 800 ishafanya nini Husna? Ishalipwa. Ushanifahamu?
Mbona mambo yao hali?
Sasa naendelea kupata mashaka sana kuhusiana na bwana Mwijaku. Yaani Mwijaku sasa ifikia hatua kitu ambacho Mwijaku, yani imefika hatua salamu yako ndio tuiamini, lakini wakati mwingine tuangalie pia na nje.
Unakosea. Unaposema mashaka unakosea.
Kwamba akisema za asubuhi Mungu afanye.
Nimekuelewa Jose. Lakini mimi nafuatilia hivi vitu kwa ukaribu kuliko unavyofikiria, kwa sababu nina watu upande wa kampuni yake alikuwepo na nina watu wapo kwa RAYVANNY.
Ya.
Mwanzo alivyoambiwa lipa fine, lipa makubaliano haya utoke, alikubali kulipa milioni 800 yote. Kukawa na mvutano wa digital platform zake, lakini milioni 800 hapa kailipa. Makubaliano alikuwa anavutana ni digital platform yake, YouTube account, mapato ya Boomplay, sijui mapato ya wapi kule kote, Apple Music sijui wapi, vile vina mustakabali gani, wakawa wanavutana hapo, usimuelewa. Kwa hiyo akawa bado barua alopata na barua alopeleka ni vitu viwili tofauti, kwa hiyo wakawa hawajamalizana bado. Kwa hiyo yeye akastopisha kwanza ile milioni 800 transfer,
Kawapa.
kaistopisha transfer. Tukubali nikilipa 800 mnanipa hizi digital platform zangu zote ambazo YouTube ambao tunajua zinaingiza hela kila siku. Lakini sasa wakati wanasubiri mazungumzo hayo wale wamjibu, akaibukia kwenye show ya NANDY wakati bado hajamaliza paperwork, akaibukia kwenye show ya NANDY. Kwa ile kampuni alotoka, ukionekana hata kwenye msiba bila makubaliano ya management milioni 15, yani kwenye msiba milioni 15. Harmonize alipa milioni 15 pamoja Bukoba
Fine. Kwenye msibani.
kumzika Ruge. Alilipa milioni 15 na alisema mwenyewe amelipa milioni 15, alilipa milioni 10.
Kisa kaenda kuzika.
Ni brand wanaozingatia mpaka mkubaliano unaenda brand inaendaje. Alivyoenda kuisupport Taifa Stars alilipa milioni 10 na aliweka wazi.
Fine.
Wale wana utaratibu, ukipanda ukienda kwenye disco club milioni 5, ukienda kwenye tamasha la wazi 50 million. Kwa bwana mkubwa Dogo RAYVANNY akakimbilia Ambacho kinatulea wasanii.
Kinasaidia wasanii eh?
Akasema kweli umefika sehemu sahihi, tuletee dokumenti makubaliano yake. Kule akatoka bwana meneja mkubwa mmoja akapeleka dokumenti, akasema wazee, hii ni kazi, mkataba wetu ni huu hapa. Wakaisoma akasema kweli, wakamwambia tuonyeshe release letter. Wewe RAYVANNY, tuonyeshe release letter ambayo imekupa authority ya kuamua kupanda sehemu fulani. Hana. Kwa hiyo kwenye hela atakiwa lipo milioni 850 bila kujua digital platforms zina msimamo gani, zitabaki au wataondoka nazo.
Wana mambo magumu.
Ndio maana umeona sasa hivi tumuombeeni sana RAYVANNY.
Husna Abduli.
Tumuombee.
Tumuombee sana kwa sababu sasa hivi anazidi kubebeshwa zigo.
Husna Abduli.
Sasa kwa nini na mtu aingie kwenye mikataba migumu kama hivyo na watu?
Sasa wakati una njaa usomi kipengele hadi kipengele. Wakiwa na njaa wasomagi.
Sasa katika vipengele, ngoja nikwambie, katika vipengele vya muhimu ili kumuonyesha mtu ambaye anafungana na wewe kwenye chochote, ni lazima uanze kumuonyesha vile vigumu.
Yaani wasanii wakiwa na njaa.
Bwana kuna hili. Sasa masuala ya kukomoana, kwa sababu kama mtu vipengele ni vingi afu hicho kigumu zaidi mtu anakuwa hakipitiki na kuja kumfunga baadaye.
Na mwanzo Ukiwa na shida, ukiwa na shida ufikiri mwanzo, ikibona fair kweli, kwa nini?
Mtihani. Alafu unataka lebo kubwa.
Nipande vipi kwenye nani bila kuambia management siwezi kupanda mimi. Una sign pale mwenyewe.
Mwenzangu mambo
Sasa ukitaka kutoka sasa hivi hafanyi show, wewe mwite hata kama una show.
Unaona bwana. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni mazungumzo ya Mwijaku pamoja na wenzake pale Clouds, na umemsikia hapo Mwijaku anasema kosa la RAYVANNY kupanda kwenye show na kupigwa hiyo faini ya milioni 50 ni kwa sababu alikuwa hana release letter ya kwamba bwana sasa hivi uko huru kufanya chochote kile nje ya record label ya WCB, lakini WCB walikuwa bado hawajampa ile barua ya kwaheri kwamba wewe sasa hivi si wa kwetu tena. Kwa maana yake RAYVANNY alipanda kwenye lile jukwaa, alikuwa bado hajapata hiyo barua kwamba bwana, okay, it's fine, wewe si wa kwetu tena, nenda sasa ukafanye kazi zako. Alikuwa hana hiyo release letter. Ndio maana sasa WCB Wasafi wakampiga hiyo faini ya milioni 50 kwamba yes, umeshatangaza umetuaga na nini, lakini bado sisi hatujakupatia go ahead. Kwa maana yake bado wewe uko chini yetu. Tayari kweli kweli, pengine kama hivyo ndugu yangu ni shida. Unaona uko huru, kumbe bwana hauko huru. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi, alafu ungana na mimi kwenye taarifa inayokuja tuone kitu gani ambacho RAYVANNY Vanny Boy kakizungumza.